Karibu sana katika madhabahu ya Biblia Times na kukaribisha kwa moyo wote. Namshukuru Mungu ni neema na baraka zake kuweza kukutana tena katika somo hili, lakini pia tunamwomba Roho Mtakatifu akatuongoze kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho kabisa. Karibu sana sana. Na leo nimekuja na moja ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikazimisha karama zako, hasa karama ya uponyaji na karama ya miujiza? Ni kitu gani ambacho kinaweza kikazimisha? Kitu cha kwanza kabisa ambacho natakiwa ukifahamu, kitu cha kwanza na cha muhimu kwenye hizi karama mbili, uponyaji na miujiza. Kwanza kabisa ni kitendo cha kuwa na kiburi. Kuwa na kiburi kwa maana ya kwamba kuamini katika uwezo wako wewe kama binadamu na sio katika mkono wa Mungu. Watu wengi sana wameanguka hapo. Ndio maana unakuja kuangalia watu wengi ambao waliinuliwa walikuwa kwenye udhaifu. Unamwona Daudi alikuwa mchunga nini? Mchunga wanyama wa baba zake. Anakuja Paulo ambaye alikuwa Sauli. Unaona alikuwa mtu wa ajabu. Kwa sababu Mungu anapenda kuonyesha kwamba yeye ndiye mwanzo na mwisho. Maana yake mara nyingi katika udhaifu wako ndipo ambapo atakuinua. Yaani haiwezekani Mungu akuinue tayari ushajiona huko juu. Anakuinua alafu utukufu wake unakuwa wapi? Kwa hiyo always lazima uwe mtu ambaye sio wa kiburi. Unaweza ukawa una karama ukaizimisha wewe mwenyewe kwa sababu ya kiburi. Mungu anajua kabisa nikimpa hii karama ikisha manifest kwenye ulimwengu wa mwili, watu wakaanza kuponywa, viwete wakatembea. Huyu mtu kwa sababu ya kiburi chake yatatokea yale ya Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli, kuanza kupindisha mambo, kuona kwamba yeye mwenyewe anaweza akaamini, akaamua kitu. Amina. Kwa hiyo ya kwanza ni ya pili ni kukosa huruma. Yaani kukosa huruma maana yake nini? Yaani wewe ni mtu ambaye ukiona mgonjwa kwako sio swala kubwa sana. Yaani hakuna kiu yoyote inayotoka ndani kwamba huyu mtu nimsaidie, au kwamba huyu mtu jamani nimlipie hata pesa labda akatibiwe, au Mwenyezi Mungu ungenipa mimi nguvu, huyu mtu ningemwombea sasa hivi akasimama akatembea na utukufu wako ukaonekana. Amina. Ukishakuwa sasa hicho kitu kikikosa ndani yako, ule huruma ile ya hasa wagonjwa, watu wanaopitia changamoto, ile huruma ikikosekana ndani yako, maana yake hata ile karama pengine kuna uwezekano umeshaififisha kabisa. Amina, au pengine hauna kabisa. It is possible. Kwa lazima tufahamu hilo. Hilo ni jambo la msingi sana. Kitu kingine ambacho kinazima hizi karama, kuna wakati zinazima kwa sababu ya mazingira unayoishi, watu ambao unawazunguka. Nakumbuka mimi nikiwa mdogo sana primary, by the way, niliwahi kuoteshwa ndoto. Kama umemisi somo la ndoto unaweza ukaangalia kwenye playlist hapo. Niliwahi kuoteshwa ndoto mimi napigana na bibi ambaye alikuwa anafahamika mtaani kabisa ni mchawi. Nimempiga akakimbia. Nilivyoenda niliambiwa kwamba utakuwa mganga. Sasa ukishasikia hiyo manake wewe moja kwa moja ndani yako utakuwa unawaza mimi nitakuwa mganga. Yaani manake ile desire ya kuwa mtumishi wa Mungu tena inakuwa haipo, kwa sababu tayari umeshajaziwa. Na remember that time uganga ni kasifa fulani, kwa sababu huna maarifa ya kimungu. Yaani ukisifiwa na nguvu fulani za giza unaona sifa. That was nonsense. Na kuna watu ambao pengine wanapitia hicho kitu. Niwaambie tu wazi, tunamdhalilisha Mungu wetu, tunamsikitisha sana, tunamhuzunisha pale ambapo unakubali kupokea sifa za giza. Wewe ni nuru. Biblia inasema wewe ni nuru, inuka angaza. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Why? Why are you doing that? Kwa hiyo ni sifa ya tatu ya kwamba unaweza ukawa umeshazimisha hizo karama ndani yako. Na unavozimisha karama umemzimisha Roho Mtakatifu. Yaani ni short ni hivyo, anayekupa karama ni Roho Mtakatifu. Namba 4 unachotakiwa kujua ni kwamba ambacho kinaweza kikazimisha ni wewe kuwa mtu ambaye maombi kwako ni changamoto. Yaani kusali kwako ni zoezi jingine. Maanake kunaweza ukawa kuna demons ambazo zimekuattack na lengo hazitaki hiyo karama ithibitishe, kwa sababu ikishajithibitisha utakuwa na nguvu na utawasumbua. Sasa wanakukamata mapema.
Wanakukamata mapema kwa sababu pengine ya watu ambao wanakuzunguka hawakujua hilo jambo. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana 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 sana. Ni kitu cha msingi. Kwa hiyo lazima pia usikae mbali na Mungu, usiwe mbali na hekalu la Bwana. Uwe karibu ili uweze kusikia sauti ya Mungu, ili uweze kusikia sauti. Kwa hiyo kuna watu wamefifisha karama zao kwa sababu wamekaa mbali na Mungu, hawazungumzi na Mungu. Kuna watu ambao wamefifisha karama zao kwa sababu hata katika ndoto wamekuwa hawazungumzi na Mungu. Kwa hiyo vipawa vyao vingi vimepotea tu hewani hivyo hivyo. Na remember, aliyepewa kingi atadaiwa kingi, aliyepewa kidogo atadaiwa kidogo. Kwa kama una karama, hilo ni deni. Yaani hilo ni deni kwa sababu Mungu alikupa, amekupa, hiyo ni kama talanta, wale wafanyakazi waliopewa talanta. Maana lazima uhakikishe unaizalisha. Amina. Lazima uhakikishe unaizalisha. Basi tumuombe Mungu atujalie neema ya kubaki katika maombi, kuwa karibu na Mungu wetu ili karama zetu ziweze kuchochewa zaidi na zaidi.